Sehemu ya 4, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Bingo alikuwa amefikishwa ndani ya ulingo. Anatazama panga lake kiunoni, halioni lilikuwa limekwenda wapi, na muda ule pale alikuwa anahitajika kupigana na mtu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari ya Tropea, Mji wa Wafu. Mtunzi ni mtaalamu mwenyewe Alex Wamelazo. Nambari zake ni 0762 145 481. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya kumaliza kusikiliza sehemu hii ya 5, basi tunakuomba sana uchukue link na kisha ushare kwa marafiki zako waje pia kusikiliza kisa hiki kizuri kinaitwa Safari ya Tropea, Mji wa Wafu. Karibu sana, hii ni sehemu ya 5. Bingo alishtuka sana mara baada ya kujikuta hana upanga wake. Hofu ilimjaa maradufu, akawa anawaza namna gani ataweza kulimudu pambano pasipokuwa na upanga wake. Na wakati yupo katika hali ile ya hofu, kule ndani ya ulingo ule uliozungushwa nyavu za chuma, ili hali chini ya ulingo ule palikuwa na utiriri wa simba na chui, pasipokusahau mikuki yenye sumu. Mpambano ulikuwa unaendelea tu. Wale watu wa ajabu walikuwa wanaendelea kupigana. Wote kwa pamoja walikuwa wanatumia panga za kichawi ambazo zilikuwa zimepambwa na nembo mbalimbali za mafuvu. Bingo alishusha pumzi ndefu. Bado hofu dhoofu ile hali ilizidi kutawala katika moyo wake, lakini mwisho wa siku aliinamisha uso wake na kuzitazama zile ndondi, ikiwa moyo wake ulikuwa umesharidhia kabisa kukabiliana na changamoto yoyote ile. Shangwe za hapa na pale zilikuwa zinaripuka. Mtu yule ambaye alikuwa anaonekana kutawala vyema ulingo alikuwa anashangiliwa kwa nguvu zote kabisa. Je, Mungu naomba nisaidie, Bingo alijisemea vile ndani ya nafsi yake mara baada ya kuona pambano hilo ni la kukata na shoka. Ajabu ni kwamba maneno hayo aliyokuwa amejisemea Bingo yalipelekea ngumi zilizokuwa zikiendelea kusitishwa mara moja, na kisha mkuu wa mapigano hayo akamwamuru mpiga ngoma maalum aliyekuwa akiruhusu mapigano kutuliza ghasia iliyokuwa imetokea. Ndipo ngoma ilipigwa, alafu mkuu yule aliongeza maneno ambayo Bingo hakuweza kabisa kuelewa yalikuwa ni lugha gani, na akajikuta akiwa amekamatwa na watu ambao walikuwa ni binadamu wa kawaida kabisa kama alivyokuwa yeye. Watu wale walimpeleka kwenye chumba maalum ambacho kilikuwa bucha, kwa sababu chumba hicho kilikuwa na ndoano kubwa sana za kutunikia nyama. Vile vile kilikuwa kimetapakaa damu mbalimbali, na huku baadhi ya viungo vya binadamu vikiwa vimezagaa kila kona. Bingo alizidi kuogopa sana. Wakati ule ule pia mtu mmoja kati ya wale waliokuwa wamemfikisha ndani ya chumba kile akamuuliza, "Unajua hapa uko wapi?" "Hapana, sijui," Bingo alijibu vile kwa sauti ya upole iliyojaa uoga ndani yake. Wale watu waliangua vicheko vikubwa, na punde mtu wa pili akaongeza kuzungumza, "Hapa haupo duniani. Huu ni utawala mwingine na sio utawala wa kiungu muumba wa mbingu na nchi. Kwa hivyo basi unapofika maeneo haya ustahili kabisa kumtaja Mungu wako. Kwanza umetafuta kitu gani huko?" Mtu wa tatu alihoji vile, ile hali muda ule pia kijana Bingo alionekana kuwa na sintofahamu juu ya mambo ambayo alikuwa anamkabili kule. "Hapa nilikuwa napita tu. Safari yangu mimi naelekea Tropea," alizungumza vile Bingo. "Tropea?" Mtu wa nne alitaharuki vile mara baada ya Bingo kujibu vile. Kwa kujiamini kabisa Bingo akajibu, "Ndiyo." Jibu hilo la Bingo liliwafanya wale watu wanne kutazamana. Walikonyezana na kisha mmoja wapo akaongeza kuzungumza, "Safari bado nayo ndefu sana kijana, lakini kutokana na kuvunja taratibu za himaya hii nadhani safari yako itaishia hapa." Maneno hayo yalimshtua sana Bingo. Ghafla kijasho chembamba kilianza kumtoka, lakini muda mchache baadaye ikabidi aulize swali. "Na kwa nini sasa ndugu zangu, ukiwa huku utakiwi kabisa kumtaja Mungu? Nadhani uliona namna gani mkuu wetu alivyositisha mapigano sababu yako wewe. Lakini pia mbali na hilo, umetia hasara baadhi ya rasilimali za huku. Kuna baadhi ya vitu vimeteketea kwa moto, vile vile umesababisha maafa makubwa mno. Na ndio maana umeletwa katika chumba hiki cha mateso. Utakatwa kiungo chako kimoja baada ya kingine mpaka vyote vitaisha na utakufa." "Hapana jamani, naomba msinifanyie hivyo. Nyinyi ni binadamu wenzangu.
Tafadhalini sana naombeni mnisaidie jamani, niko chini ya miguu yenu. Alikuwa naomba sana msamaha Bingo, sambamba na kupiga magoti chini akiwa naomba msaada kwa wale watu ambao waliona kabisa wanaweza kumsaidia juu ya kile ambacho alikuwa amewakosea. Watu wale walicheka sana kwa mara nyingine tena, na kisha mtu wa pili akamwambia Bingo, usijali, lakini utatakiwa kufanya kile ambacho sisi tunahitaji ufanye. Uko tayari? Ndio, mimi niko tayari. Vizuri sana kijana. Tulikuja na mtu wetu kwa niaba ya kupigania pesa katika kitongoji hiki, lakini mtu wetu kauliwa. Kwa hivyo basi wewe itabidi ushike nafasi yake kusudi turudi duniani na mali za kutosha kama yalivyokuwa malengo yetu. Lakini chunga sana usije ukarudia kosa. Aliambiwa vile Bingo, naye alishusha pumzi ndefu na kisha akasimama. Alinyosha mkono kuwapa shukurani watu wale, lakini ajabu ni kwamba wale watu walikataa kabisa mkono wake. Mmoja akamwambia, haturuhusiwi kushikana mikono, nyota zetu ziko katika viganja vyetu. Sawa, mimi naitwa Bingo. Bingo alizungumza vile. Vizuri sana, karibu ujumuike nasi. Bingo aliepuka kifo cha kikatili mara baada ya kupata nafasi ya kuungana na wale watu ambao walikuwa binadamu wenzake, lakini katika moyo wake bado alikuwa na hofu sana, kwa sababu alikuwa anajiuliza atapigana vipi kwenye ulingo hali ya kuwa upanga wake umepotea kimaajabu. Na vile vile jambo jingine ambalo lilikuwa linampatia hofu sana na kujikuta akiwa na wingi wa uoga ilikuwa ni mara baada ya kuambiwa kwamba afanye kile ambacho alikuwa anakitaka. Hakuwa na namna, aliambatana nao wakatoka ndani ya chumba kile ambacho kilionyesha dhahiri shahiri kweli kilikuwa ni chumba cha mateso, na tena mateso yenyewe sio ya kawaida, ni mateso ya kukatwa viungo mbalimbali vya mwili. Waliambatana moja kwa moja mpaka kwenye chumba kingine ambacho huko napo pia palikuwa na watu wengine, walikuwa ni binadamu wa kawaida tu. Bingo akajikuta akiwa na tabasamu. Wakati ule ule watu wale walimkaribisha kwa bashasha, huko kila mmoja akiwa anajitambulisha jina lake. Mimi jina langu naitwa Bingo, alizungumza vile Bingo mara baada ya wale watu wote kumaliza kujitambulisha. Hatimaye siku ile ambayo Bingo alikuwa anatakiwa kupigana ikawadia. Mashabiki wengi walijazana kwenye ukumbi ule wenye ulingo wa kutisha. Ndondi za ufunguzi ziliendelea mahali pale. Wale watu waliokuwa sio binadamu wa kawaida walichapana kama hawana akili nzuri vile, na pambano lilipokuwa linaonekana kupamba ubabe na ubisho hapa na pale, Bingo akajikuta akiwa roho juu, akiwa anahofia uhai wake ukilinganisha na hali tete ambayo alikuwa amemwacha nayo mama yake duniani. Punde ngoma nzito ilipigwa, mpambano wa ufunguzi ulimalizika, na nafasi iliyokuwa inafuata pale ilikuwa ni kwa niaba ya Bingo na mpiganaji mwingine ambaye hakumfahamu kabisa. Kwa mara nyingine tena ngoma ile ilipigwa, ndipo shangwe ziliporipuka. Muda mfupi baadaye akajitokeza. Muda mfupi baadaye likajitokeza jitu kubwa lililokuwa na miraba minne. Macho ya jitu hilo yalikuwa yanafanana kabisa na macho ya simba, na kwa baadhi ya sehemu za mwili wake alikuwa na magamba ya nyoka. Jitu hilo lilicheka sana. Lilikuwa ni cheko ambalo lilizua tetemeko fulani hivi, na kila lilipokuwa linapiga hatua kishindo kizito kilikuwa kinasikika. Lilipofika katikati ya ulingo lilinyanyua mkono wake juu. Ghafla katika kiganja chake ukatokea upanga mkubwa sana wenye nembo za ajabu ajabu, na sasa likasimama kidete kumsubiri mtu atakayekuwa anapigana naye ni nani siku ile. Bingo. Mtu mmoja ambaye ni binadamu alimuita Bingo. Bingo aliacha kulitazama lile jitu la kutisha akamgeukia yule mtu ambaye alikuwa amemuita. Kazi kwako sasa. Yule mtu aliyekuwa amepaza sauti kumuita alizungumza vile. Unamaanisha mimi ndo nikapigane naye? Aliuliza vile Bingo kwa taharuki kubwa sana, maana hakuamini kabisa kama kweli yeye ndo alikuwa anatakiwa kupigana na lile jitu. Ndio, na sio kupigana naye tu, bali unatakiwa kushinda ili safari yako ya kwenda Tropea iweze kuendelea. Alijibiwa vile Bingo. Yalikuwa na maneno ambayo yalimshangaza sana. Wakati ule alikuwa anajiuliza atakabiliana naye vipi jitu hilo kubwa la ajabu hali ya kuwa hana silaha yoyote ile. Bingo alishtuka sana mara baada ya kuambia kwamba pigana na ile jitu la ajabu. Alikuwa anawaza namna gani ataweza kulimudu ili hali hana upanga. Pumzi ndefu alishusha na kisha alifunga zipu ya koti lake ambalo hapo awali alikuwa ameifungua upande wa kifuani. Ili hali muda ule pia shangwe zilikuwa zinaendelea kulipuka katika ulingo ule. Watu wale wa ajabu walikuwa wanalishangilia sana lile jitu lao ambalo lilikuwa linaonyesha kuwa na uchu wa kupambana.
Hapo sasa Bingwa alishuka kwenye ngazi iliyokuwa inaelekea ulingoni, na punde si punde alifika, kitendo ambacho kilionyesha kama kituko katika ulingo ule. Vicheko mbalimbali vilisikika vikimcheka Bingo. Bila shaka alikuwa anaonekana kumdharau sana kijana huyo kutokana na umbile lake dogo ambalo alikuwa nalo. Wakati ule yeye alikuwa anategemea kupigana na kushinda dhidi ya jitu lililokuwa ni miraba minne. Ngoma ilitumbuizwa kuashiria kwamba pambano lianze. Ndipo hapo sasa patashika ilianza. Jitu hilo likarusha upanga wake kwa nguvu na umakini wa hali ya juu sana. Lakini Bingo alichokuwa anakifanya ni kukwepa kwa kuruka kwenye uzio wa nyavu zile za chuma. Na huku akipata upenyo alikuwa anarusha mateke kadha wa kadha. Yalikuwa ni mateke ambayo si chochote kabisa kwa lile jitu. Mwendo ukawa ni ule ule tu. Hatimaye mzunguko wa kwanza ulifika tamati bila mshindi kupatikana. Bingo anatakiwa kukaza buti, kwa sababu sheria za huu ulingo hamtakui kabisa wote kutoka mkiwa hai. Lazima mmoja afe ndipo apatikane bingwa. Kwa hivyo pambana kwa nguvu zote kijana, sawa sawa, alisitiza mmoja kati ya wale watu waliokuwa wamemtuma Bingo kupigana. Jamaa huyu alizungumza kwa sauti ya juu sana sababu ya fujo zilizokuwa zikiendelea mle ndani. Bingo alikubali kwa kutikisa kichwa, na kisha ngoma kwa mara nyingine tena ikalia kuashiria kwamba mzunguko wa pili unataraji kuanza. Kama ilivyokuwa kawaida kwa watazamaji, waliweza kushangilia kwa nguvu zote. Muda ule ule pia lile jitu lilikuwa tayari lipo katikati ya ulingo. Safari hiyo halikuwa na upanga, bali mikononi mwake lilishika rungu lenye misumari, na punde mpambano ukaendelea. Ilikuwa ni hatari kweli kweli kwa kijana Bingo. Lile jitu lilikuwa linatembeza rungu lake kwa ustadi wa hali ya juu sana kiasi kwamba Bingo akizubaa tu basi habari yake itakomea pale pale. Lakini Bingo aliweza kukwepa marungu yote, na mwisho wa siku alikuwa anahisi kuchoka kwa sababu ikumbuke kwamba alikuwa anapigana na mtu wa ajabu, yani sio mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kawaida. Kwa hivyo hali hiyo ilimpelekea Bingo kuishiwa nguvu haraka. Hatimaye alianguka chini, kitendo ambacho kilifanya lile jitu kucheka sana. Wakati ule lilikuwa linanyanyua rungu lake ili liweze kumaliza mchezo pale pale. Pale Bingo ambapo alikuwa ameanguka, kumbukumbu zake zikaanza kurudi nyuma. Alikuwa anakumbuka kwamba hapo alipo yeye alikuwa ni nafsi tu, ingawa yupo katika hali ya kibinadamu na sio mfu wala kiumbe cha ajabu kama ilivyokuwa kwa hawa ambao walikuwa wameokuta kwenye kitongoji kile. Mwili wake uko duniani na pia unafanywa maandalizi ya kuzikwa, ingawa mzee Ndele alikuwa amemwahidi kwamba atafanya juu chini kusudi kuhakikisha mwili huo hauzikwi mpaka pale atakaporejea kutoka Tropea. Lakini mbali na hilo, Bingo alikumbuka kwamba bado alikuwa na kazi ngumu sana na nzito ya kuhakikisha anakanyaga mji wa wafu kusudi kuikomboa ngome ya baba yake, zoezi ambalo litampelekea kupata dawa ya kumponyesha mama yake. Kwa hivyo basi akajiona kwamba lazima apigane ipasavyo kusudi ashinde na safari yake ya matumaini iweze kurudi. Matukio hayo Bingo aliyakumbuka kwa haraka haraka ndani ya kichwa chake. Ghafla akafumba macho yake, akajihisi kupata nguvu, ile hali muda ule ule pia lile jitu tayari lilikuwa limeshanyanyua rungu lake juu kusudi lingoje tu nusu sekunde limalize mchezo. Kweli punde si punde lile jitu likashusha rungu ambapo Bingo aliagaga pembeni. Rungu hilo likawa limepiga sakafuni, kitendo ambacho kilipelekea sakafu kupasuka. Na punde si punde tetemeko la ajabu likazuka. Kwenye upenyo wa nyufa Bingo alibahatika kupenya ambapo alidondoka kwenye tope. Muda ule sasa bado baadhi ya majengo yalikuwa yanaendelea kubomoka na huku vifo navyo viko vinaendelea kuzuka. Hapo sasa mke wangu Milanda nilikuwa nimepotezana kabisa na wale watu ambao walinikamata na nifanye kile ambacho alikuwa anataka. Niliendelea kukaa kwenye ile tope ambalo liliisha usawa wa kiuno changu, na jambo ambalo nilikuwa makini nalo sana ilikuwa ni kuilinda ile ramani ya kunifikisha katika mji ule wa wafu. Lakini wakati niko ndani ya tope hilo, mara ghafla nikawekwa chini ya ulinzi na watu wengine tofauti na wale ambao nilikuwa nao hapo mwanzo. Achana na wale binadamu wenzangu. Watu wale walikuwa na mapembe, miguu ilikuwa ni mikubwa sana, ingawa kimaumbile walikuwa ni wafupi mno. Ajabu ni kwamba masikio yao yalikuwa ni marefu mno. Walikuwa ni wanne. Basi wakanitoa kwenye tope kusudi wanipeleke kwa mkuu wao ambaye naye alikuwa anafanana nao kabisa kila kitu. Lakini pia lugha waliokuwa wanazungumza sikuweza kabisa kuielewa. Lakini tu jambo la kwanza walinivua koti langu alafu wakanipeleka kwenye chumba mahususi ambacho ndani yake kulikuwa na giza nene. Na mke wangu acha tu. Nilipagawa sana siku ile kwa Kwa sababu koti walibaki nalo. Halafu kwenye mfuko wa koti ndo kuna ramani yangu ambayo itanifikisha Tropea. Niliwaza sana nitafika vipi kwenye ule mji wa wafu, lakini Mungu si athumani. Muda mchache baadaye nilitolewa ndani ya kile chumba, nikapelekwa kwenye mbuga kubwa sana mfano wa jangwa. Nilishangaa sana kwa sababu eneo hilo lipo tofauti kabisa na lile la mwanzo. Lakini yote kwa yote sikuwa nataka nijaji sana, kwa sababu nilikuwa najua kwanza sipo duniani. Kwa hivyo mambo hayo yakanibidi tu niyachukulie kawaida. Pumzi ndefu nilishusha mara baada ya kumaliza kuvaa koti langu ambalo walikuwa wamenirudishia. Na punde mwanadada mmoja hivi akanisogelea alafu akaniambia, unaiona hii mbuga? Unatakiwa ukimbie kwa namna uwezavyo, na huu ni mchezo mwepesi sana. Unatakiwa kushinda kusudi utetee uhai wako. Sauti ile ya huyo mwanadada ilipenya vyema katika masikio yangu, lakini si kama nilikuwa nasikia sauti ya kike. Hapana. Lakini sauti ambayo nilikuwa nasikia mimi ilikuwa ni sauti ya kiume. Tena ilikuwa ni sauti nene na nzito, lakini aliyokuwa anazungumza alikuwa ni mwanamke. Ikawaje sasa? Maana ni mtihani kweli kweli, aliuliza vile Milanda. Hapo Bingwa alishusha pumzi ndefu na kisha akaendelea kumsimulia kisa kizima. Filimbi ilipigwa. Hapo Bingo sasa alianza kutimua mbio. Ajabu ni kwamba jamaa yake hilo jangwa lilikuwa linamomonyoka. Bingo aliposimama aligeuka nyuma. Alikuwa anashtuka sana kuona jangwa lilikuwa linamomonyoka huku moto na ukizuka katika shimo hilo. Hapo sasa Bingo alikuwa anaendelea tu na safari yake ya kukimbia kwa kasi ya ajabu. Lakini siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Ndivyo ilivyokuwa kwa kijana Bingo vile vile, kwa sababu mara baada ya kukimbia kwa muda mrefu sana, hatimaye mbele yake alienda kukutana na njia mbili tofauti. Njia moja ilielekea kulia na njia nyingine pia ilielekea kushoto. Kwa hivyo basi Bingo aliona pale ndipo pa kuongozwa na ramani, lakini alipoingiza mkono mfukoni hakuikuta ramani yake Bingo. Kitu gani kiliendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari ya Tropea, Mji wa Wafu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Kumbuka kwamba huu ni mkasa ambao Bingo anamsimulia mke wake Miranda. Ni mkasa uliowahi kumtokea, na alikuwa anamsimulia mke wake mara baada ya kumshtukia alikuwa na safari za usiku mara kwa mara, na hata akirudi alikuwa ananuka ubani pamoja na kuonekana yuko na michirizi ya damu. Baada ya kusutwa, ikabidi asimulie ukweli maisha gani ambayo alikuwa amepitia na alikuwa anayaishi mpaka sasa. Tukutane katika sehemu ya 6.